Wilaya ya Mkoani Pemba imeonekana kuwa mashirikiano ya viongozi katika maeneo kwa kiasi kikubwa yamesaidia kufanikisha zoezi la utengaji wa maeneo ya kuhesabiwa watu katika sensa ya mwaka 2022 nchini Tanzania. Ameyabaini hayo kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa upande wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, wakati alipokuwa katika ziara ya ufuatiliaji na kufanikiwa kufika kwenye hoteli ya Fundu Lagan, ikiwa ni moja kati ya maeneo maalumu ya kuhesabiwa katika shehia ya Wambaa, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba.
Lakini vile vile kuna maeneo maalum ya kuhesabu watu ambayo yanakuwa yanatengwa. Maeneo yenyewe yanaweza kuwa ni hoteli, yanaweza kuwa hospitali, yanaweza kuwa ni vyuo vikuu. Kwa hivyo leo tumechukua mfano wa eneo maalum hili ambalo vijana wetu wapo katika wilaya ya Mkoani. Kwa hivyo leo tumefika katika eneo hili la hoteli ambalo vijana wanaendelea na kazi. Kwa kweli ili eneo hili lipo katika shehia ya Wambaa na nimepata kuzungumza na wenyeji wetu. Mheshimiwa Sheha Bwana Mohamed ametupa msaada na mchango mkubwa sana, na vijana wamepokewa vizuri, na inaonekana kwamba kazi hii ambayo pengine katika hali ya kawaida ingalifanyika kwa muda siku mbili, lakini inaweza kufanyika kukamilika kwa muda siku moja kutokana na mashirikiano makubwa aliyowapa vijana. Na tunatoa wito kwa masheha wengine katika yale maeneo ambayo tunaendelea, tuendelee kuwa na moyo huo, kwa sababu suala la kukata maeneo kwa ajili ya sensa ya watu na makazi ni suala muhimu sana, na tukifanikiwa katika eneo hili tuna mategemeo makubwa kwamba tutafanikiwa vizuri katika sensa yetu ya watu na makazi ambayo tunategemea itafanyika mwezi wa Agosti mwakani. Maeneo maalum wametupokea vizuri, wameonyesha kuelewa. Kwa hiyo tuna matarajio kwamba hata wakati wa sensa itapokuja eneo hili kama eneo maalum watu watahesabiwa. Hii ni sehemu ya mwisho, tumefika sehemu ya mwisho katika kuendelea kukata maeneo ya kuhesabu hasa katika kisiwa cha Pemba. Tumeshamaliza wilaya ya Micheweni, wilaya ya Wete, wilaya ya Chake na sasa tuko wilaya ya Mkoani. Tunategemea wiki ijayo tutamaliza katika wilaya hii ya Mkoani na tutahamia mkoa Mjini Magharibi ambao kwa upande wa Zanzibar ndio utakuwa eneo la mwisho katika kazi hii ya kuhesabu. Wito wangu kwa wafanyakazi wenzangu kuendelea na moyo huu huu, kwa sababu kila tukiendelea kufanya kazi kwa wakati, kwa ufanisi, tutasaidia sana kuhakikisha kwamba sensa yetu ya watu na makazi itafanywa kwa ushirikiano na kwa ufanisi mkubwa. Lakini vile vile nimeshukuru na nimefurahi sana, tumepata makaribisho na ushirikiano mkubwa wa viongozi wa maeneo hasa masheha ambao wamefanya kazi yetu kuwa ni rahisi na kazi yetu kwamba kufanyika kwa uzuri sana. Tunashukuru, na kama nimesema tunatoa wito kwa maeneo yaliyobakia ya wilaya hii ya Mkoani ambayo wamebakia kama na wiki moja, lakini vile vile na katika mkoa Mjini na Magharibi ambao tunategemea nako tutamaliza vizuri na tutapata ushirikiano mzuri, kwa sababu jambo hili ni letu sote, sensa ni yetu sote. Kwa hivyo maandalizi haya ni yetu sote, na matarajio ambayo tutapata kutokana na sensa kwa ajili ya maendeleo yetu ni maendeleo yetu, ni matarajio ya watu wote. Na serikali ipo, serikali yetu inachofanya ni kugharimia, kupanga, kuratibu shughuli za sensa hizi kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo na ni mategemeo makubwa sana kwamba maendeleo hayo yanamhusu kila mtu, kama katika level ya taifa, level ya wilaya, level ya mkoa na wananchi wenyewe. Nashukuru sana.
Naye naibu sheha wa shehia ya Michenzani wilayani humo Isa Awesu Abudu ameushukuru uongozi uliowafikia na serikali kwa ujumla kwa hatua za maandalizi ya sensa zinazoendelea nchini na kuahidi kupatikana ushirikiano mwema kutoka kwa wananchi wa shehia yao wakati utakapowadia ili kufanikisha lengo lililokusudiwa liweze kufanikiwa.
Upande wa wananchi na washauri sana kwamba itakapofika wakati wa zoezi kubwa basi washiriki kikamilifu, washirikiane na viongozi husika. Nategemea katika shehia yetu hakutakuwa na tatizo, watashirikiana kikamilifu tu, sina wasiwasi nao.
Naye msaidizi msimamizi wa zoezi la utengaji wa maeneo Zawadi Amur Hamis amesema zoezi linaendelea vyema ingawaje liko katika hatua ya mwisho kisiwani humo, lakini wanashukuru mashirikiano makubwa wanayopatiwa na wenyeji Karibu kila maeneo waliofikia na kuahidi kumaliza kazi kwa wakati na ufanisi mkubwa.
Letu alhamdulillah limekwenda uzuri mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru, tumepokelewa vizuri, kitu ambacho hatukutegemea kusema kweli. Lakini tangu tulipoingia kwa ajili ya kufanya huku wilaya ya Kusini Pemba, tumeingia katika wilaya ya Chake Chake. Tunashukuru alhamdulillah, zoezi letu limekwenda kama tulivyotegemea, au niseme kuliko tulivyotegemea, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna hofu, tunahisi labda kutakuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zitatukuta kama lilivyofanyika zoezi kwa mwaka 2012, lakini kiukweli tumekwenda kinyume na tulivyotegemea. Tumefika hapa, tumefanya zoezi letu vizuri sana sana sana. Jamii imetupokea vizuri, masheha wametupokea vizuri, na tunategemea zoezi letu kwa huku tunapokwenda kwenye sensa yenyewe itakapoanza, tunategemea kwamba itafanyika kwa asilimia tuseme ni 100.
Mtazamaji wa OCGS, ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.